Au unataka nife ndo uje kwenye kaburi langu useme ulikuwa unanipenda? Naomba useme tu nakupenda, moyo wangu upate amani. Awena, kama ni pesa zinatafutwa mama.
Tazama mimi ndo kulia kila mara, na maana uelewi zangu sera wewe. Tafakari ari nambie, vipi nitaishi bila wewe my love. Na sina gari, pesa au nyumba ningishie, ila na upendo uchuku.
Awena, Awena, Awena,
Unasemaje?
samahani, naomba unisikilize dakika moja tu.
Nakusikiliza.
Awena, imekuwa kama wimbo sasa kwenye masikio yako. Ni mwaka wa tatu, kila siku nalia, sifanyi kazi nikiwa na moyo mmoja, nafanya kazi nikiwa na mioyo miwili, moyo wa kazi na moyo wa kukufikiria wewe. Awena, unataka nife ndio uje kwenye kaburi langu useme ulikuwa unanipenda? Ni bora hata ungesema kwamba sikupendi, nikae najua sipendwi, lakini kuliko kukufuatilia kila siku na unaondoka kimya kimya, hunipe jibu lolote. Awena, niambie nifanye nini mama, niwe na wewe.
Unanipenda sio?
Nakupenda sana Awena.
Hivi nikwambie mara ngapi unielewe? Unaniona mimi ni mwanamke mzuri, nahitaji matunzo, nahitaji mafuta mazuri ili nipake ning'ae. Unaona nywele hizi? Sina gharamikiwa, lazima nitumie pesa ili ninunue. Unanielewa? Na wewe huna pesa, mimi nahitaji mwanaume mwenye pesa. Unanielewa?
Kila siku unaniita mimi maskini, sina pesa, lakini mapenzi sio pesa kama maisha sasa hivi yanavyowadanganya. Tatizo mmeadapt maisha kwenye TikTok, mmeadapt maisha kwenye Instagram. Maisha ya Instagram Awena, kila mtu ana pesa. Ushawahi kumuona mtu yupo TikTok ana sura mbaya? Ushawahi kumuona mtu Instagram ana sura mbaya? Kama unataka kuona ubaya wa mtu, usimtazame TikTok wala Instagram, kamtazame live. Awena, maisha sio pesa, lakini ukiwa na mimi pesa nitatafuta ili ziwe chachu kwenye penzi letu. Mimi nakupenda, pesa zinatafutwa mama, naomba unielewe.
Nimekuambia mara ngapi utafute pesa ndio unifuate. Nahitaji mwanaume mwenye pesa. Wewe huna vigezo vya kuwa na mimi. Unanielewa? Tafuta pesa ndo uje unitongoze tongoze, yani unanisimamisha barabarani. Hivi unajielewa kweli we? Unajielewa kweli? Mwanaume anayejielewa ananiita sehemu, anaagiza kinywaji tunakunywa. Sio unanisimamisha barabarani huku vichochoroni naenda duka. Kwanza toka.
It's Twist Daddy on the beat.
Kwanza naanze na samahani, maana kweli unaujua. Yani ni kuficha vya ndani, maradhi ataniumbua. Misisemi kwako sihemi, tafadhali utaniua. Na siamini abadani kwamba ushawahiwa. Tazama mimi ndo kulia kila mara, na maana uelewi zangu sera wewe. Tafakari ari nambie, vipi nitaishi bila wewe my love. Na sina gari, pesa au nyumba ningishie, ila na upendo uchukue, ukae nao, ukae nao. Mwenzio kweli nakupenda, siwezi kuficha ficha nije nipasuke moyo. Sati kukufukuzia miaka kenda wa moyo zimenikatikia mbio.
Lakini ni kweli mwanamke anahitaji matunzo. Mbona vihela vidogo vidogo napata? Au nibadilishe kazi? Okay, anyway. Tatembea kuanzia airport mpaka Gongo la Mboto. Najua maokoto lazima nipate ya kutosha. Awena atanipenda. Hakika atanipenda. Kucha zilizoharibika tunazipaka rangi. Rangi kutoka Uturuki, rangi ambayo inawasaidia wabahiri. Hii ni rangi ya Kiuturuki, ina madini chuma. Ukipaka hii rangi kama we ni bahiri miezi 6 huwezi kupaka rangi nyingine. Tunapaka rangi kucha. Awena. Mungu ni mwema kwa kweli. Leo umenikuta nawajibika. Nipo kwenye kazi. Kuna wadada nawafanya wanakuwa warembo kwenye kucha zao. Mungu ni mwema Awena. Uliniambia kwamba unahitaji kuwa mrembo muda wote. Hatimaye kazi ulionikuta nikiifanya ni ya kufanya wadada waendelee kuwa warembo. Hapa hapa nitakupaka kucha rangi na imani utanikubalia kwa siku ya leo. Si ndivyo mama? Ngoja nikupake kucha rangi leo. Awena. Awena, Awena. Hii hapa, hii hapa.
Tafadhali, hebu nipishe nipite. Nipishe nipite.
Awena. Naomba basi nikupake kucha rangi.
Sihitaji, nipishe nipite.
Awena. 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 Nisameheni mimi, sina hatia, sina hatia, nisameheni. Awena, haya ndo malipo ya kukupenda Awena. Kwa nini mmeaminishwa vitu ambavyo havipo? Mapenzi sio pesa Awena.
Kwanza
Ukumbuka upendo wangu Awena.
Maana kweli unaujua.
Na nitamwizi.
Yani ni kuficha vya ndani,
Biashara yangu bado ipo.
Misisemi kwako sihemi, tafadhali utaniua. Na siamini abadani kwamba ushawahiwa. Tazama mimi ndo kulia kila mara, na maana uelewi zangu sera wewe. Tafakari ari nambie, vipi nitaishi bila wewe my love. Na sina gari, pesa au nyumba ningishie, ila na upendo uchukue ukae nao, ukae nao. Mwenzio kweli nakupenda, siwezi kuficha ficha nije nipasuke moyo. Sati kukufukuzia miaka kenda wa moyo zimenikatikia mbio.
Hivi ndo kusema maskini hapendwi?
Nahisi kama unanikatiri, kwa nini hutaki kupatana?
Kwani hakuna maskini anafurahi na mwanamke wake au maskini anafurahi na mwanamume wake na hawana pesa na maisha yanaendelea?
Ni heri ungekubali bili tuanze chunguzana. Kweli umenikabiri kadiri inavyowezekana, wengine sioni ama umenendea kwa sangoma, wanasema utuzi madawa, kweli kwako sina pawa, mina imani tapokewa bado.
Kwa nini Awena ananitesa hivi? Anataka nife ili aje kwenye kaburi langu aseme nilikuwa nakupenda. Haki ya Mungu namtokea mzimu. Namtesa kama alivyonitesa.
Tafakari ari nambie, vipi Nitaishi bila wewe my love.
Ameniumiza bure. Awena, mimi ni mwizi.
Na sina gari, pesa au nyumba niishie, ila na upendo.
Kwa nini umeniitia mwizi? Awena.
Blaza, blaza, blaza. Samahani ndugu yangu.
Blaza, mimi sijamuibia.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Haki ya Mungu sijamuibia yule dada mimi.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Nimeshajua kila kitu, sijali. Mimi nimetoka pale nimeenda kuongea na yule mwanamke, kaniambia kila kitu. Wewe ulikuwa unamtaka yule mwanamke?
Ndio.
Na ulikuwa unamtaka kabisa serious.
Yaani nampenda.
Unajua kaniambia nini kutoka kwako? Shida yako wewe unamtaka alafu una hela. Ni kweli uongo?
Kweli mimi ni maskini kabisa.
Sasa hii biashara yako inakuingizia shilingi ngapi kwa siku?
Napata 4,000 kwa siku.
4,000. Na unataka mdada wa vile mzuri wa vile. Wewe yule mdada unamuona ni wa shilingi 4,000 yule. Sasa sikiliza nikushauri kitu, acha kuitika. Tafuta biashara ambayo utakuwa unaingiza milioni hizi kwa siku. Milioni ngapi?
Milioni 3.
3 kwa siku. Afu utafute wanawake. Umenielewa?
Ndio.
Tafuta hela blaza, acha unyonge.
3 milioni kwa siku.
Baby, unajua mimi nakupenda sana. Si unajua ndio mwanaume wa ndoto zangu. Yaani leo kesho natamani tuende kwa wazazi.
Usiwe na wasiwasi. Sawa.
Sawa.
Mimi kama nilivyokuambia toka awali, kila kitu mipango. Unajua unapotaka kufanya vitu vizuri lazima usiwe na haraka, ni uwe na utaratibu. Vitu vizuri huwa vinakuja taratibu. Wazazi wapo, na bahati nzuri mimi nishawahi kuongea nao na simu ulisikia. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa. Na lengo jema kabisa mimi ninalo. Kwa sababu nimeshazunguka sana, nimejaribu kuangalia huku na huku. Lakini mwanamke sahihi niliyomuona ni wewe. Kwa hiyo ondoa wasiwasi kabisa. Mimi ni wako na wewe ni wangu na tutakuwa pamoja kufa na kuzikana.
Sawa baby, nafurahi kusikia hivyo. Natamani iwe haraka.
Ndio maana mwanzo nikakwambia usiwe na wasiwasi, yani ondoa shaka kabisa. Mimi na wewe tuko pamoja, yani siwezi kukuangusha. Yani wewe amini kwamba wewe utakuja kuwa wangu kwa sababu tumetoka mbali, umenivumilia vitu vingi, eh? Ukiwa na shida nakusaidia. Lakini hiyo yote ni kukuonyesha kwamba nakupenda. Na naamini mpaka sasa hivi wewe unaamini kwa 100% kwamba kweli mimi nina upendo wa dhati kwako.
Baby, na hata hivyo kuna mfuko nimekuja nao hapa. Nimebeba kuku. Naona ningefanya vizuri niende ndani nikupikie makange.
Wow. Ah, safi sana. Mimi ndo hicho ndo nachokupendea. Napenda kuna kipindi unapika chakula, yani sijawahi kukwambia lakini na enjoy sana.
Basi sawa baby, mi niko ndani.
Haya, karibu tena.
Utanikuta ndani napika. Okay baby.
Awena. Ama kweli wakati wa Mungu ni sahihi. Awena, ni nani alikuelekeza kwamba anapatikana mitaa hii?
Kuna rafiki yako nilimuulizia kuhusu wewe ndo akanipa direction ya hapa. Na sio kwamba ni leo tu nimekuja, kuna siku nyingine nimekuja sikukukuta.
Natamani kucheka, nguvu zinaisha. Natamani kulia, pia nguvu zinaisha hata za kulia. Awena, nakumbuka mara kibao nilipokuwa nikikufuatilia, kuna maneno ulikuwa unaniambia ambayo mimi yalikuwa yananivunja moyo. Lakini end of the day nilikwambia, Awena, usidanganywe na maisha ya mitandaoni. Kila mtu TikTok ni mrembo, kila mtu Instagram ana pesa, lakini nenda akakutane nao live. Umeamini kama pesa zinatafutwa, lakini upendo Ni bahati ya mtu. Okay, hebu ngoja nishuke chini tuongee vizuri. Awena, sawa, umenitafuta kwa muda mrefu na umefanikiwa, napatikana wapi?
Abe,
Sawa, niambie kitu gani kimekuleta kwangu?
sumuni langu la kufika mpaka hapa, sijaja kwa ajili ya kitu chochote. Mimi nilichokuja hapa kukufuata hapa, nimekuja kukuomba samahani. Unisamee yote niliyokutendea, kukuitia mwizi, ukapigwa. Naomba tu nisamee.
Awena,
I'm sorry.
narudia tena, nadhani umeamini pesa zinatafutwa, lakini upendo ni bahati ya mtu.
Mbona unaongea yote hayo? Nisikilize basi nikwambie kitu. Yaani sio kwamba yani hata kama hutonipenda, yani hutonihitaji tena kwenye moyo wako. Mimi nachoomba ni msamaha wako, nisamee. Nimekukosea sana, please, I'm so sorry.
Awena, ni kweli pesa ninazo, lakini moyoni mwangu nimekosa mdada wa kumpenda kabisa, ila wewe.
Kwa hiyo bado unanihitaji? Kwa yote yale nilokutendea bado unanihitaji? Baby.
Nakupenda Awena.
Nakupenda pia, samehe.